Usisahau kuwa wa kwanza kusubscribe ili uweze kupata matukio yetu na habari moto moto kutoka Manjama TV Online.
Tumefika kwenye kijiji cha Maului Rutuba wilayani Korogwe mkoani Tanga kuja kushuhudia historia ya Mbega alipovuka kwenye mto huu Mpangani. Tunaye dada yetu ama mama mwenyeji wa kijiji hiki, atakuja kutupa historia yeye akiwa ni mzawa wa eneo hili tangu enzi hizo, wakati Mbega ama anakuwa na historia ya Mbega kuvuka kwenye mto huu kutoka kwa wazazi wake. Hii ni Manjama TV, tutakuja kushuhudia na kusikia historia nzima ya Mbega kuvuka kwenye eneo hili ambalo tunakwenda kupata historia yake kwa siku ya leo.
Kwa jina naitwa Sophia Daudi Mpesho, ni mzaliwa wa kijiji hiki, nimezaliwa mwaka 1961 Maului Rutuba. Baada ya kuzaliwa nilikuwa na wahoji wazazi wangu kutokana nilivyoanza shule. Nikisoma historia nikija nawauliza kuwa Mbega ilikuwa kuwaje mpaka akavuka pale, wakawa wananipa historia kwamba Mbega alipovuka alivuka usiku wa manane. Baada ya kuvuka mambwa yake na yeye mwenyewe waliokuja wote nyuma alikuwa akivuka wanaisha, ambao ni Wamasai na mambo yao sawa, walipotea wote katika mto huu, maana pana mvuto.
Sasa tumeambiwa kwamba kuna baadhi ya vitu kama mstari umetuonyesha kuna mstari ule pale mbele. Ule mstari unamaanisha nini?
Ule mstari unamaanisha yeye alichora ule mstari kwamba wao wajue kwamba yeye ameshavuka na ameenda amerudi kwenye mara. Kwa hiyo nao wakaona mstari kwa sababu umechora huyu lazima ameshavuka na sisi tuvuke. Kwa hiyo nao wakaanza kuvuka, ndio wakaanza kupotea wote. Na maana hakuna aliyovuka hata mmoja, wote walitumbukia.
Kwa hiyo ina maana Mbega hakuvuka kuelekea kwenye ule mstari ama alielekea upande
Mbega alielekea upande wa mstari, yaani ule mstari ulipo ndio Mbega alivyokwenda, ina maana alielekea milima ya Usambara.
Sawa. Na mara baada ya kusikia historia hiyo kutoka kwa wazazi wako, tulisikia pia kulikuwa kuna tairi sijui za baskeli, alikuwa na baskeli ama hakuwa na baskeli yeye Mbega?
Mbega hakuwa na baskeli, na maana wao wanasema kuwa alikuwa na zile baskeli za zamani, yani aina ya tuseme, Mbega alipovuka hapa, alipofika kule Sambaani, na maana alikuwa anaishi porini. Baada ya kuishi porini, Wasambaa kule wakaona kwamba mbona kunatoka moshi kule porini, nao wakaenda wakafuatilia, wakamkuta yeye yupo. Wakamwambia bwana, vipi hapa? Akamwambia mimi jamani, huko ninafukuzwa, kwa hiyo nimeamua nije hapa kujihifadhi. Basi wao nao wakawa wameungana naye na wakampa mke ambaye sasa yule mke ndio ukoo wa nani? Wa Kimweli.
Chief Kimweli.
Ndio Chifu Kimweli, ndio ukoo wa Chifu Kimweli.
Sawa, lakini kabla hujafika huko zaidi dada, hapa inasemekana ukivuka mtu anazama. Watu wanataka wafahamu hilo zaidi. Ni kweli kwamba kuna mvuto wote ambao mtu akisema avuke atatumbukia?
Hiyo ni kweli kwa sababu mwaka 1988 dereva ambaye alikuwa anatoka Moshi kuelekea Dar es Salaam alikuwa na taniboli wake, walikuwa wamekuja kuangalia mandhari ya hapa. Yeye akawa anatumbukiza mkono, kutumbukiza mkono na ni kiatu kikaingia, naye akakifuata, kukifuata akazama hapo hapo. Kuzama yule taniboli wake naye akawa anataka amgombee, naye akaingia hapo hapo. Na maana majirani waliokuwa wanapita ndio wakaona ile gari wakawa wanaipeleka polisi, wale walipotelea hapo hapo.
Kwa hiyo dereva pamoja na utingo ulikuwa mwaka 1988, mtazamaji, kama kwa mujibu wa historia ambayo tunaambiwa na mama hapa, ndio hiyo ambayo ilitokea, ama ushahidi, ushuhuda wa kwanza kwa vizazi hivi ambavyo viko kwa sasa nikishuhudia dereva pamoja na kondakta wake kuzama hapa kwenye huu mto ambao Mbega alivuka. Walikuwa nao wana
Yake akiwa na wale watu wake.
nikishuhudia dereva pamoja na kondakta wake kuzama hapa kwenye huu mto ambao Mbega alivuka. Walikuwa nao wanahitaji kufahamu ushahidi ama hawakuamini kile ambacho waliambiwa. Mwisho wa siku ikatokea cha kutokea. Labda turejee kwako tena mama.
Na mwaka 1999 walikuwa wachungaji wawindaji wanawinda wanyama wa porini.
Mwaka 99
Ehe, mwindaji mmoja akaona pongo anatoka huku anakuja hivi, naye akaruka ili amfuatie yule pongo, naye alizama hakutoka mpaka leo.
Kongo, ina maana naye alifanikiwa kuruka ama alizama?
Pongo aliruka kwa kule. Sasa yeye aliruka hapa haraka ili aende, yeye hakutoka.
Kwa kule.
Ni wa kijiji fulani ambacho kinaitwa Mgisheni kile pale.
Gudishen pale jirani, naye alizama.
Alizama hakutoka naye.
Kwa hiyo katika historia eneo hili watu wangapi wamekwisha kuzama?
Watu
Ama matukio mangapi ambayo unakumbuka watu kuzama kwenye eneo hili?
matukio nayokumbuka mimi ni matatu tu. Hayo mengine nimefanya kuhadithiwa na wazazi kwamba Wamasai walikuwa ni 7 na wote walishuka, walikwenda wote.
Wote walizama.
Wote walizama.
Na kama kijiji cha Maului Rutuba, eneo hili kwenu ni zuri sana kihistoria. Je, mna mchango upi katika kijiji chenu katika eneo hili? Je, mmejaribu pia kuzungumza na serikali ama mbunge kuhusiana na nyie kuweza kukuza eneo hili kwa ajili ya utalii na kupata chochote Ili kuendeleza kijiji chenu?
Kwa sababu eneo hili kweli lina utalii, lakini wakati uliopita tulikuwa hatujapata kiongozi ambaye ni mwelewa.
Ndio.
Kwa sasa hivi ndio tumepata kiongozi ambaye ni mwelewa, ndio tunabidi tumwambie ili tuelekee kwenye mwelekeo huo wa kuingiza pesa.
Sawa, Timotheo Mnzava, mbunge wa Korogwe Vijijini, unamsikia mama hapa. Eneo la fursa ni hili, utalii kwanza. Kwa wilaya pia unasikia kwa sasa fursa ya utalii iko hapa, na pale tunaona kuna kibao mama, kile kibao kinaelekeza nini hasa Hapa?
Hapa?
Eneo la fursa ni hili, utalii kwanza. Kwa wilaya pia unasikia kwa sasa fursa ya utalii iko hapa, na pale tunaona kuna. Sasa labda neno la mwisho kwako, nafasi hii unayo, fursa unayo, unazungumziaje waandishi wa habari kama tunavyokuja hivi Manjama TV kama hivyo?
Sisi upo, lakini shida kubwa kwanza hatupati watu kuja kuangalia kwa sababu ya eneo, yani uvukaji, yani barabara, sababu ya eneo letu hamna daraja kwanza bovu, watapitia wapi watu wakija huku? Ndio maana watu wengi wanaogopa kuja huku, wanakomeshia kule. Kwa hiyo kikomeshia kule, wala upande ule wa historia ya huku.
Asante.
Mimi naona kwamba lingekuwa limetoka kwenye vyombo vya habari, watu wakaona jinsi palivyo hapa na jinsi panavyovutia, basi wananchi tuseme wa kijiji cha Maului Rutuba, hata kama ni kujitolea, wangejitolea kujenga, alafu wakasaidiwa na mbunge au mkuu wa wilaya ili kuingiza kipato cha serikali ya kijiji.
Sawa.
Usisahau kuwa wa kwanza kusubscribe ili uweze kupata matukio yetu na habari moto moto kutoka Manjama TV Online.